Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Bahati ipo upande wako. Ni siku maalum kwako ya kufanya mabadiliko mazuri. Tarajia heri wiki hii. Hata kama mambo yako yalikuwa hayaendi vizuri, kuna mabadiliko yatakayotokea. Ondoa kinyongo moyoni mwako. Usikubali kero za watu zikuzidi. Jiepushe nazo kwa hekima. Utamwona mtu kasimama njiani au kwenye daraja, kama vile alikuwa na kusubiri wewe. Usimpite bila ya kumsalimu. Hiyo ni ishara njema kwako, kwa maana ya kupata tegemezi lako na hitaji bora. Kuna mtu anatumikia adhabu kwa ajili yako, kwa kuwa alikukosea au kukusababishia mabalaa. Hiyo ni hukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sasa inamfunza. Nyota ya Kaa. Andaa mshumaa mweupe au bluu. Choma kwa kufanya maombi kwa ajili yako. Kwa baadhi yenu mtakuwa wenye kigeugeu, kusita kufanya maamuzi magumu, kuhisi kukomolewa, kujitahidi kuzuia maumivu yako ukumbukapo kitu. Taswira ya mtu kukujia kila wakati, katika hali ya upendo au kuchukizana naye. Kufikiria maisha ya baadaye, kutamani kuonana na mtu, kufanya chaguzi bora. Kauli ya mtu utaielewa kiundani zaidi. Utaacha kuwa na mtu ambaye mawazo yake yanakupoteza. Kuacha mzaha kwenye jambo lenye kuhitaji umakini. Kumshawishi mtu jambo zuri. Nyota ya Samaki. Kuondoa hofu moyoni mwako. Kuhisi furaha au hali ya furaha kukujia moyoni mwako. Kuthibitisha kitu. Kuhisi kitu. Utagundua jambo kwa haraka sana kabla ya kitu kutokea. Kubadili njia baada ya kuona kitu au kumwona mtu. Kumrubuni mtu kwa kitu kidogo na atarubunika. Kufanya upasuaji au kufanyiwa upasuaji kwa matibabu. Kufanyiwa marekebisho ya kitu. Kuhojiwa au kumhoji mtu. Mtu kujishtukia kwa sifa unazompa mara kwa mara. Utakuwa mwenye umakini na kitu. Utaanzisha jambo lenye umuhimu. Kutoa hukumu kwa mtu, yani kumhukumu kwa matendo yake. Sauti ya ndani au moyo wako utakuwa na kuzungumzisha na kujihisi kusita kufanya kitu. Kupunguza kusalimiana na mtu mara kwa mara. Utailinda nafasi yako ya utendaji wa kazi baada ya kuona inahitajika na wengi sana. Nyota ya Nge. Kushtuka baada ya kuhisi unachelewa sehemu. Kutamka neno na ukalionea maajabu yake kwa utendaji wa kweli. Nyota ya Nge. Siku ya leo maneno yako yamebeba ukuu au ukubwa sana kwa maana ya kutendeka ipasavyo. Jiombee mazuri na uwe mwenye kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hapo ulipopafikia. Utahisi kusisimka au shavu kucheza, yaani kutikisika lenyewe. Hii ni ishara njema kwako. Mtu atagusa hisia zako kwa maneno atakayoyasema. Nyota ya Mapacha. Kupunguza majivuno au kujisifu. Utakuwa mwenye mawazo ya mbali sana. Kuhisi kuna sehemu ulishawahi kufika au kupajua, ikiwa kikawaida hujawahi kufika. Hisia zako zitakuwa zenye utofauti sana. Utamjua mtu kwa maongezi yake tu, kuwa yeye ni nani, hata maisha yake kiundani unaweza kuyajua. Kuna maono ya kitu kimoja kukiona mara kwa mara. Kuna ufumbuzi wa jambo utahitaji kuupata. Utakuwa mwenye kukumbuka historia sana. Mtu wako wa karibu atahisi mabadiliko kutokana na jinsi anavyokuona. Kufanya mipango ya siri. Kulazimika kumsahau mtu ili kupoteza maumivu. Kupata shauku ya kuhitaji kuona kitu. Nyota ya Mizani. Kumuumiza mtu kwa jambo utakalolifanya linaweza kuwa la maendeleo. Kuhisi hali ya kukubalika zaidi na watu kwa upendo wanaoonyesha kwako. Kuwaota sana nyani au wanyama wa aina hiyo inakujulisha kuna shari inayokuandama. Kujihisi huru baada ya kumwambia mtu jambo. Utamchunguza mtu. Kulazimisha kitu. Kuhisi harufu ya kitu mara kwa mara.
Kuna jambo unahabarishwa kupitia harufu hiyo. Kumhoji mtu kwa kila jambo alifanyalo. Kuulizia kitu kwa kuwa unahitaji nacho. Utabahatika kupata kitu. Nyota ya ndoo. Kuhisi kusisimka. Kulala kwa kushtuka. Kuhisi kutajwa jina lako au kuitwa kwa sauti ya mbali sana. Huu ni ujumbe uliojificha kwako. Kuna jambo linahitaji utetezi wako. Kumshuhudia mtu akikakamaa kwa ugonjwa alionao. Utakuwa mwenye kuyaona sana matukio. Hii inakujulisha wewe ni mtu wa ukombozi, japokuwa wewe mwenyewe unahitaji kukombolewa kwa hali unayoipitia. Ila ukiwa sawa, basi wewe ni mtabibu au muuguzi mzuri. Unasubiriwa uwezo wako uweze kukua. Kuhitaji kutoa taarifa, ila kabla haujaitoa utapatiwa taarifa hiyo hiyo kwa mara nyingine. Utaiepuka njama mbaya ya mtu. Jambo zuri la ghafla litakufikia. Nyota ya ng'ombe. Kuchelewa kulala na kuwahi kuamka. Utapata habari ambayo uliiwazia kuwa itatokea. Utapuuzia jambo la mtu. Kuna ndoto itakayokujulisha uweze kufanya kitu. Kuongea jambo ambalo hukuhitaji kusema. Kuna jambo zuri utakalotendewa. Utapuuza maneno mabaya ya mtu yenye kukuumiza. Kwa asilimia kubwa kwa nyota ya ng'ombe, watu mnaopendana nao sana na kushirikiana nao kwa wema, mwishowe mnakuwa ni maadui. Jifunze kumpenda mtu kwa asili, ila si kwa kiasi, kwani utajihisi usiyestahili. Hekima yako inakuhitaji uwe kimya. Usiruhusu vita ya maneno na mtu, ni sumu kubwa sana kwako itakayokuathiri pia. Nyota ya mbuzi. Kuwaota sana watoto, kuna furaha ipo mbele yako kutimia. Utajihisi kuchoka mwili. Kuangalia sana anga na kusifu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Utakumbushiwa jambo ambalo ulilisahau. Utaondoa kitu kibaya ndani mwako. Utamkomboa mtu kutoka kifungoni au majaribuni. Kusema neno litakalokubalika na wengi. Kujishusha kwa mtu kwa kuhitaji heshima zaidi iwepo. Kusahau kodi namba uliyopatiwa. Nyota ya mashuke. Utasikia kitu hata kikiwa na sauti ndogo na kujua inapotokea. Utafanya mtu akuamini sana. Kujifunza vitu vingi tofauti na kufanya majaribio. Kupendekezwa kusimamia kitu kwa utekelezaji wako mzuri. Nyota ya punda. Kuandaa uandishi mzuri wa maigizo. Kukutana na watu ambao hukuwatarajia. Kuhisi mtu atahitaji uwepo wako kwenye jambo lake. Kumwelewesha mtu jambo. Kuridhia kupatana na mtu. Hutoonyesha chuki kwa mtu baada ya kumsamehe. Kuyapuuza makosa yako japokuwa unayatambua. Kumfanya mtu aheshimiwe. Nyota ya Simba. Kukataa ushirika na mtu. Kuandaa hotuba itakayowavutia watu. Kupunguza makasiriko. Kutahayari kwa ujio wa mtu. Utakuwa mwenye unyenyekevu sana. Utafahamishwa kitu chenye umuhimu. Kuanza mpango mpya ulioupanga. Maumivu ya kichwa kuisha. Nyota ya mshale. Kutoa simulizi nzuri. Kuona umoja wa watu wakianza kushirikiana vyema. Kupatiwa barua. Kuhitaji mtu aweze kuamua jambo. Utaruhusu kumpenda mtu ikiwa mwanzo ulikuwa haumuelewi. Kuota sana nyama mbichi ikiwa inaandaliwa au kuiona tu. Hii ni taarifa ya msiba unayopatiwa. Utapata kitu bora na kujivunia nacho. Utabiri huu ni kutoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata WhatsApp kwa grupu la elimu utabiri wa kila siku.
Tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.